Aliyekuwa msaidizi wa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, Ngusa Samike, ameonya waandishi wa habari na baadhi ya watu wanaopotosha ukweli kuhusu wasifu, uongozi na maamuzi hayati aliyowahi kuyachukua wakati wa utawala wake na kusema kuwa kufanya hivyo ni kumkosea na kulikosea taifa. Ngusa ameeleza hayo jijini Mwanza wakati wa uzinduzi wa kitabu cha Afrika Magufuli na Mabadiliko kilichoandikwa na raia wa Malawi Profesa Malango Chinthenga katika chuo cha Sauti. Ngusa anasema licha kumpongeza Malango kwa jitihada zake za kusaka na kuandika ukweli katika kitabu hicho, akasisitiza watu wasitumie fursa ya kifo cha Magufuli kupotosha umma kwa sababu mwenye undani alipaswa kuwa hayati Magufuli mwenyewe. Baadhi ya washiriki katika uzinduzi huo wamemzungumzia hayati Magufuli kwa namna tofauti. Kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania, Chazi Mseti, Wasafi News.
Kuchukua fursa hii kwa niaba ya familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano, kumwomba Profesa Malango apokee shukrani zetu za dhati kwa kuonyesha moyo wa upendo katika kuandika kitabu hiki ili kiwe miongoni mwa zana za kufundishia vizazi vyetu vya sasa na vijavyo, na pia kuviwezesha kuelewa na kung'amua njia na mbinu mbalimbali zinazoweza kusaidia kuondoa utumwa mamboleo wa kiuchumi katika bara letu la Afrika. Ni ukweli usiopingika kuwa kifo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe binafsi angekuwa hai, angepata fursa siku moja ya kuja kuongelea legacy yake juu ya maamuzi aliyoyachukua akiwa madarakani. Lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, aliondoka kabla hajapata hiyo fursa. Hiyo haimaanishi kuwa sisi ambao tuko hai tuna haki zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hususan tumekuwa tunaona kuna baadhi ya watu wanapotosha kuhusu legacy ya Magufuli. Mungu ndiye anayepanga yote. Tusipotoshe. Hata kama ukweli hautaongea leo, upo ukweli siku utaongea. Hata kama hautatoka Tanzania, ukweli utaongea hata kama ni kutoka Malawi.
And Africa should be independent. Apparently, what happened was that actually when we got independence, this was simply a political independence, but the economy remained in those ones who had colonized us. People like Mwalimu Nyerere were always in the forefront talking about the independence of our economies. This is a big struggle.
Magufuli ilikuwa ni sehemu ya haki kwa Watanzania. Nazungumzia ilikuwa ni sehemu ya haki kwa sababu alisimamia ahadi ya neno lake. Aligusa uchumi wa mmoja mmoja pale alipokuwa. Aliweza.
Ameacha dignity kwa utaifa wetu. Magufuli sio alikuwa hapendi ushirikiano, hapana. Alikuwa anapenda ushirikiano na alianza ushirikiano Afrika na nje pia ya Afrika, lakini ushirikiano wenye heshima, with dignity.